Kuanzia, let me start with Raila. Raila, everything happening now is what happened 1980s during the Moi regime. People were disappearing, people were being killed. You're one of the people who was being abducted. You were tortured. You are lucky you were never killed. You came alive. My question is, Raila, why are you not saving innocent poor Kenyans who are being killed? Is that money really worth it? Billions yenye umelipwa Raila. Hiyo pesa yenye umepata umelipwa kunyamaza. Wakenya wakiendelea kuuawa kama Albert Ojwang. Hiyo pesa kweli itakupeleka mbinguni? Why are you not doing anything? Utanyamaza mpaka muda gani watu wauawe kiasi hiyo? Na ulikuwa unajifanya tu unajali, unapigania haki ya watu. I want to reach out to nataka kufikia, everybody analaumu DCI, police, military kwa abduction.
Military.
The problem is not DCI, the problem military, the problem is not police. Shida sio police, DCI na military. Shida ni waongozi wenye wanawapea command. Nani ndio command? Ruto. Please military, please DCI, please police, don't be used. Muko na familia, muko na watoto kama wazazi wengine wenye watoto wao wanauawa. Kabla hujatumwa kuenda kuua, kuabduct na twice.
Think watu.
Try to save our country. Jaribuni muokoe our country, msiwachilie. You guys are men, men and women in uniform in Kenya. Tafadhali msitumiwe hivyo. This is all our country. All these are our kids they're killing. Please don't allow that. And wazazi, why are we letting Gen Zs be sacrificed themselves? Hebuko tuamuke wote kama wazazi. Every generation, millennials, wazee, Gen X, let's support our Gen Zs. And the most important thing, let me tell you guys, there's no democracy in Kenya anymore. Demokrasia imechukuliwa kwa Kenya. Na anybody mwenye anauawa, kama una voice, kama wewe ni masikini, unauawa kama kuku. Juzi niliona MP anauawa. Everybody, my MPs, politician wanajifanya wanaongea. You know what? We are all human beings. And every life should count. Kenyans, there is no fear. And I know everything which is being done here ni kuweka fear. What are the solutions? Solution number one, we are not going to fear. Solution number two, kanisa musilete au watu kwa kanisa. Solution number three, wamama saa ile munalipwa ati munaenda kusema alelelelele. Please do not show up in that meeting. Musiende kwa hiyo mkutano, muna sacrifice watoto wenyu wanauawa. Hiyo pesa ni ya damu. Hiyo pesa ni ya shetani. Don't take it. Let's come together. Kwa sababu hii kusikia, yani hata imechosha. Everywhere I travel all over, lakini kila mahali naambiwa na watu, umesikia country yako mwingine ameuawa, huyu ameuawa. Na the same person goes to church. Huyo Ruto anaenda kwa kanisa na anashika Biblia.